Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaambiwaje kibali cha mzuia kocha mpya Yanga? Story imeandaliwa na Wilbert Moland na Musa Mateja ambayo inasema hivi: uongozi wa Yanga umeweka pembeni mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya wa timu hiyo atakayekuja kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze, huku kibali kikitajwa ndio sababu kubwa. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu watangaze kuachana na Mfaransa Hubert Velud waliyekuwa naye katika hatua za mwisho za kukamilisha mipango ya kumnasa. Yanga iliachana na Velud baada ya kushindwana katika maslahi ikiwemo mshahara na fedha ya uhamisho kabla ya Yanga kutua kwa makocha wengine watatu ambao mmojawapo atamrithi Kaze. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu nambari 1 la michezo nchini Tanzania imezipata Sport Extra, kamati ya ufundi ya Yanga iliyo chini ya Dominic Albinius itakutana Jumamosi hii tayari kwa kumwandalia tiketi kocha huyo atakayepitishwa. Mpaka sasa kocha anayetajwa zaidi ni Sebastian Migne aliyewahi kuzifundisha timu za taifa za Kenya, DR Congo na Guinea Ikweta. Mwingine ni Mserbia Nikola Kazazovic. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa wamepanga kumchukua kocha mwenye uwezo na uzoefu wa soka la Afrika, hivyo katika kikao hicho kamati hiyo ndio itaamua kocha yupi watakayempa timu. Na nukuu, ofisi zote za wizara mbalimbali hivi sasa zimefungwa kutokana na kubanwa na majukumu ya msiba aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hivyo ni ngumu kwa kocha huyo mpya kupata kibali wakati nchi ikiwa katika maombolezo. Naendelea kunukuu, tumepanga kocha atakayekuja aanze kazi moja kwa moja, hivyo tumeona tusubirie mazishi ya Rais Magufuli yapite ili tumalizie mchakato huo uliokuwa katika hatua za mwisho. Kilichobaki ni kumtangaza pekee, kwani tayari tunayo majina matatu ya makocha ambao CV tumezipitia na kushawishiwa nazo, hivyo mmojawapo ndiye atakuwa kocha. Hivyo hadi kufikia Jumamosi atakuwa tayari ameshajulikana, kwani siku hiyo kamati hiyo ya ufundi itakutana, kwa mujibu wa chanzo chetu kutoka ndani ya Yanga. Alipoulizwa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla kuzungumzia swala hilo, amesema hivi namnukuu, hivi sasa nchi ipo kwenye maombolezo ya msiba mkubwa wa Rais Magufuli, hivyo kila kitu kimesimama hadi tutakapomzika shujaa wetu Magufuli. Hivyo wana Yanga wawe watulivu katika kipindi hiki. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!